فعن حسين بن محصن رضي الله عنه قال: حدثتني عمتي قالت: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم لبعض الحاجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي هذه أذات بعل؟ قالت: قلت نعم. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiliwa na mwanamke, na mwanamke huyo aeleza kuwa nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya haja zangu ili anitekelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, je, ewe mwanamke una mume wewe? Qalat qultu na'am. Qala sallallahu alaihi wasallam, kaifa anti ma'ahu, uhusiano wako wewe mama na mume wako uko vipi? Qalat ma aluhu illa ma ajastu anhu, simfanyie upungufu wa aina yoyote isipokuwa kile kinachonishinda siwezi kukifanya, basi nina udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa siwezi kumfanyia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, unzuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Rawahu al-Imam Ahmad والنسائي. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mama, jitizame ulivyo na uhusiano wako na mume wako, kuwa makini ewe mama kwa mume wako, fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mume wako ndiyo pepo yako na mume wako ndiyo moto wako. Ikiwa utaamiliana naye vizuri akawa radhi na wewe, ndiyo pepo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake kuna moto, waliyadhu billahi, kesho akhira. Mwanamke atanabahi juu ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama huwa jannatuki wa naruki, mume wako huyo unayemuona ndiyo sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au aweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia ndani ya moto, iyadhan billah.